Unapoenda mbele za Mungu kumwomba jambo, usitegemee Mungu anaweza akakupa hilo jambo. Kitu cha kwanza anachokupa yeye, atakupa hekima ya namna ya kukipata hicho kitu au kusuluhisha hilo jambo. Kwa usikae katika fikra ukidhania kwamba ukiwa unaomba, Baba, ninaomba rekebisha hili jambo, ninaomba badilisha hili jambo. Mungu anachokifanya, majibu yako anaokupa wakati mwingine ni hekima tu au ufahamu au maarifa ya namna ya kukifanya hicho kitu ili kiwe kizuri au kiwe na matokeo mazuri. Mfano, unaweza kuwa unamwomba Mungu, nataka unifungue nini biashara. Kitu Mungu atakachokufanya, atakukutanisha na mtu ambaye ana hekima ya biashara ili kusudi akufungua ufahamu juu ya unachotaka kufanya.
Amen.
Ili kusudi ukakifanye katika nini ubora. Umemwomba Mungu juu ya watoto, unataka watoto wawe wazuri. Mungu atakachokifanya atakupa hekima ya kulea na kukuza kizazi bora, na hapo kwa kupitia hiyo hekima ndo unalea watoto katika ubora. Hilo kwenye ndoa hivyo hivyo, ukiomba Mungu aguse arekebishe ndoa yako, anakupa hekima ya namna ya kuenenda vizuri katika nini ndoa, hekima ya namna ya kufanya nini, kuihudumia ndoa yako kwa ubora. Na maana nikasema hivi, watu wengi wanaomba lakini hawajajua majibu yao yako wapi. Wakati mwingine majibu yako ndo hapa naongea na wewe kwamba siku zote sijibiwi, kumbe wewe ndo ulikuwa una hii hekima, ulikuwa una huu ufahamu, ndo nakupa ufahamu sasa. Ukichukua hatua ukaanza kuishi katika huo ufahamu, unaanza kuona udhihirisho.